Kwa majina naitwa Sunday Pasco almaarufu Kipata Maestro kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ni mchambuzi wa michezo hususan soka kwa Tanzania na nje ya Tanzania. Labda kwa leo ningependa nizungumzie mwenendo wa waamuzi kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, hususan mechi ambazo zimekuwa zikileta shida sana, hasa mechi kubwa zinazohusisha timu mbili kubwa majiant, Kurwa na Doto, Yanga na Simba I mean. Kumekuwa na shida sana kwenye mechi zao. Changamoto zimekuwa nyingi, malalamiko yamekuwa mengi, hususan kwa timu ambazo zinakwenda kukutana na Simba na Yanga. Lakini changamoto kubwa ambayo imekuwa ni burning issue ni kuhusu waamuzi. Waamuzi wamekuwa na changamoto kubwa sana. Sasa watu wengi wamekuwa wakioji, shida ni nini? Tatizo iko wapi? Mbona kila siku waamuzi wanafungiwa, tunasikia na tunaona, lakini mwisho wa siku wanamaliza adhabu zao, mambo yanaendelea kama yalivyokuwa. Kwa hiyo imekuwa ni business as usual kwamba mechi za Simba na Yanga zikipita bila mwamuzi kufungiwa au kuleta mushkeli aina yoyote, alhamdulillah. Sasa imekuwa ni bahati tu, watu wanaombea walau mechi iishe bila matatizo. Hatujakuwa na utamaduni wa mechi za Simba na Yanga kuwa mechi za mfano kwa waamuzi wengine au kuwa kioo kwa wale vijana ambao kwanza yawezekana wanataka kuanza karia zao kwenye fani ya uamuzi wa mchezo huo. Kwa hiyo imekuwa ni tatizo. Mimi nina mambo mawili ambayo leo ningependa nizungumzie, ninayoyaona kwa upande wangu ambayo maybe nahisi yanaweza akawa ni chanzo cha matatizo kwa waamuzi wetu hususan kwenye hizo mechi mbili. Lakini naweza nikaenda beyond nikazungumzia hata mechi zingine, kwa sababu kuna mechi ambazo zimekuwa zifuatiliwi ila shida imekuwa ni hiyo. Mimi changamoto ninayoiona ni ikianza na mechi za Simba na Yanga, changamoto kubwa ya kwanza ninayoiona ni pressure. Ni pressure ambayo mashabiki na waamuzi wamekuwa wakiipata, ni pressure ambayo inatoka nje ya uwanja, hususan kwa mashabiki, maybe kwa viongozi muda mwingine, lakini ni pressure ambayo imetengenezwa na ukubwa wa hizi timu. Sasa unakuta waamuzi wanakosa kujiamini, anashindwa kusimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Mwisho wa siku anafanya maamuzi ambayo kwa asilimia kubwa yamekuwa maamuzi ambayo yamekuwa yakifavor hizi timu. Unaweza kukuta mechi inachezwa, faulo zinatokea za kawaida, anaweza akawa anaamua, lakini mwisho wa siku game kama inakwenda kuisha either kwa sare au suluhu, alafu kuna tukio ambalo limefanyika la kawaida ambalo ilitakiwa yeye kwa utashi wake na kwa namna alivyosoma sheria na kuzipitia aamue, kwa sababu ya pressure alionayo kwamba ili tatizo limetokea kwa timu kubwa, aidha nimeona vizuri au sijatizama vizuri, nikiacha ili tukio itakuwaje? Baadaye ikaja ikagundulika kwamba tatizo lilikuwepo, watu watanichukuliaje? Kwa sababu baada ya hizi mechi baada ya mechi kubwa za Simba na Yanga wakicheza na timu zingine au wakicheza wenyewe kwa wenyewe, mijadala huwa inakuwepo mikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huwa viongozi wanalalamika, mashabiki wanalalamika kuhusu waamuzi. Kwa hiyo mwamuzi yeye anaanza kwanza kujitafakari, ile pressure anayoiona kila siku, anayoiona mitandaoni, anayosikia kwenye vyombo vya habari wakijadiliwa waamuzi, unakuta ile pressure inamfanya yeye aogope kufanya maamuzi au aharakishe kufanya maamuzi ambayo hakutakiwa kufanya, kwa sababu tu aidha tukio limetokea ambalo aidha litaifavor Simba au Yanga kwa kuipa alama au kwa kuipa kitu chochote kwenye mechi ambacho watanufaika nacho. Anahisi kama akiacha lile tukio watu wataenda kumfikiria vibaya, endapo tu watu watapitia, wataangalia kwa mara nyingine ikigundulika kwamba alikosea. Lakini tukio kama hilo linaweza likatokea kwa timu nyingine, anaamua kuacha au anaamua kuchukua maamuzi mengine tu kwa sababu ile ile pressure anayoiogopa baada ya mechi kutatokea nini au mambo gani yatakuwepo. Lakini kwa hiyo issue ya kwanza mimi kwangu, issue ya kwanza ni pressure ambayo waamuzi wamekuwa wakipata kutoka nje ya uwanja, kwa mashabiki, kwa viongozi wa timu, lakini hata kwa wachezaji pia, kwa sababu wachezaji wa zile timu kubwa wanapocheza mechi, kwa sababu wao wanajua kitu ambacho wameshajiwekea, mipango ambayo wameshajiwekea timu. Timu inatamani ipate matokeo kwa namna yoyote ile. Wachezaji wanatamani kupata matokeo kwa namna yoyote ile kwa sababu ya faida zao wao wenyewe, lakini pia kutimiza malengo ya timu kwa ujumla. Sasa Hiyo pressure wanaipelekea kwa waamuzi, haijalishi wamecheza vizuri wamecheza vibaya, ila wao wanataka waondoke na matokeo. Kwa hiyo yapo makosa ambayo anaona kabisa hili wala sistahili kulalamika, au hapa sistahili kufanya hiki, ila anafanya aidha kwa kumshawishi mwamuzi, kumpima atafanya, atatenga nani, atafanya maamuzi atakayoamua au la. Kwa hiyo pressure imekuwa kubwa kwa waamuzi, lakini hii inachangiwa na fan base ambayo ipo kwa vilabu hivi viwili Simba na Yanga. Fan base yao ni kubwa, na hata waamuzi hao tunaowazungumzia nao ukifuatilia pia kiundani, kwa sababu siamini kwa Tanzania hii ukiamua sasa hivi kufanya sensa, 90% utagundua mashabiki ni wa Simba na Yanga. Huo ndo ukweli. Sasa unapozungumzia 90% ya mashabiki, waamuzi unawaweka kwenye kundi gani? Lakini wale kwa sababu wamesomea sheria na wanazisimamia, inatakiwa wanaposimamia zile mechi, yeye asimamie sheria ambazo anatakiwa kuzisimamia. Sheria 17 za mpira wa miguu inatakiwa azifuate kama inavyotakiwa. Sasa yanapotokea mengine ndo tunaanza kugundua kwamba kuna picha zingine au kuna mambo mengine ambayo aidha yapo nyuma ya pazia. Kwa hiyo pressure imekuwa kubwa na pressure imetoka kwenye maeneo hayo niliyoyataja, kwa mashabiki, lakini kwa viongozi wa timu, lakini pia vyombo vya habari pia tusiwaache, kwa sababu na wenyewe majadiliano yapo, lakini baada ya game za hizi timu mbili watu huwa wanajadiliana au wanachambua hizi mechi kwa matabaka. Kwa hiyo hata mshabiki nani mwamuzi naye anapojadiliwa lazima utegemee tu kwamba watawajadili kwa matabaka. Hao wanaona tukio ni sahihi, lakini hawa nao wanaona tukio halikuwa sahihi kwa sababu aidha limewafaidisha wao. Lakini ishu ya pili ni uwezo wa waamuzi wetu tulionao. Sitaki kuamini kama makosa haya ambayo yamekuwa yakifanyika mara kwa mara na yanajirudia kwamba uwezo wa marefarii wetu au waamuzi wetu tulionao, kwamba wanapokuwa kwenye kozi zao, zile kozi wanapozifanya, wanaposoma, ni imani yangu kwamba wanapitia zile sheria na wamekuwa wakifanya mara kwa mara, na hata maboresho ya kanuni yanapofanyika pia utaratibu upo wa kuwaalika na kuwaweka darasani. Sasa inapotokea ishu kama hizi, lazima tuamini sasa kwamba ule ni uwezo sasa, kwamba mtu kakosa uwezo, ana uwezo wa kuhimili mechi au kumudu mechi, kusimamia zile sheria 17. Kwa hiyo muda mwingine tunaweza tukawa tunawalalamikia waamuzi, kumbe ni uwezo tu wa mtu ndio hajawa na uwezo mzuri. Na ndio maana hapo ukizungumzia uwezo ndio utagundua sasa waamuzi wetu kila wapo kwenye madaraja. Utakuta mwamuzi ana beji ya FIFA, mwingine bado hajafikia huko, mwingine ana beji ya CAF. Wapo kwenye yale madaraja kwa sababu na wenyewe huwa wanafanyiwa evaluation, na kufanyiwa evaluation tafsiri yake kwamba umetoka kwenye daraja moja unakwenda kwenye daraja lingine, ila baada ya kufanya vizuri na kuonekana progress yako kwenye mechi ulizokuwa unasimamia, progress ilikuwa vizuri. Sasa kwa sasa hivi tunaona hata kwenye michuano ya kimataifa mpaka sasa hivi kwenye michuano let's say mfano michuano inayoendelea ya AFCON, mpaka sasa tunaye mwamuzi mmoja tu, Frank Komba ndo yupo kule, lakini humu ndani tuna rundo la waamuzi wengi ambao wana beji za FIFA. Sasa kwa nini hawapo kule? Ni kwa sababu mienendo yao kwenye mechi zao. Na tuwe tu wa kweli, hizi mechi waamuzi wetu wanakuwa assessed. Wanakuwa assessed na mashabiki, wanakuwa assessed na bodi ambazo zinasimamia mpira, sio TFF na kamati ya waamuzi peke yake na bodi ya ligi, lakini pia bodi za CAF na FIFA nazo zina waassess. Kwa hiyo issue sio kukaa darasani kuelewa kwenye makaratasi, ni namna unavyokwenda kuinterpret kile ambacho ulikisomea. Sasa umekaa darasani umesoma sheria 17 za mpira wa miguu, kanuni na mabadiliko yapo umeyapitia. Je, pale kwenye zoezi lenyewe sasa unakwenda kufanya nini? Una uwezo wa kutafsiri sheria, kwa sababu kuna kusoma sheria na kuelewa lakini ukashindwa kutafsiri. Sasa waamuzi wetu wamekuwa wakishindwa kutafsiri sheria kwa sababu tu aidha uelewa mdogo walio nao, japo tunaamini katika mabadiliko. Binadamu yoyote ana mabadiliko ambayo anatakiwa apitie. Sasa tunaanza kupata wasiwasi kama leo umefanya vile, kesho limetokea tukio lile hilo hilo kwa upande wako. Tunao waamuzi, mfano for instance, tunao waamuzi kwenye ligi yetu ambao unaweza kukuta msimu huu anafungiwa aidha mechi tatu, baadaye anarudi kwenye ground ataendelea kuchezesha msimu unaokuja na anafungiwa vile vile. Kwa hiyo wanaona ni kitu cha kawaida, kwa sababu hata adhabu zenyewe kama vile hazikidhi. Tumekuwa tukifuatilia mechi za Simba na Yanga sana, na hata sasa hivi ndo mechi ambazo nazizungumzia, ila tusisahau kwamba haya makosa yanayofanyika kwa Simba na Yanga kwenye mechi zao, aidha kwa kuwa favor sana, kwa sababu imeonekana favor ndo imekuwa kubwa kuliko kwa nyonga, aidha kuwa favor sana Haya matukio pia yamekuwa yakijitokeza kwenye mechi zingine. Mfano kuna mechi ya Mbeya City pamoja na Coastal Union, mechi ambayo Coastal Union alikuwa nyumbani Mkwakwani, ilionekana kulikuwa na shida na mpaka leo hii mwamuzi amefungiwa. Lakini tusisahau kwamba zipo mechi, mfano mi naweza nikachukulia kwa upande wangu, kuna mechi ambayo mwamuzi hakufungiwa, lakini mimi kwangu lilikuwa ni tukio la wazi ambalo naye alistahili adhabu. Kulikuwa na mechi, ilikuwa ni mechi ya Ruvu Shooting pamoja na Coast yao, ambapo mechi ambayo Ruvu alishinda goli moja pale Mlandizi. Yale ni matukio. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anafuatilia ligi kuu soka Tanzania bara, sio tu mechi za Simba na Yanga, utagundua ili tatizo la kutafsiri sheria imekuwa ni changamoto sana kwa waamuzi wetu. Wanachezesha mechi lakini kutafsiri zile sheria 17 za mpira wa miguu imekuwa ni changamoto kubwa. That's why tunaona haya makosa makubwa yakifanyika. Lakini sasa tunagundua kwamba haya makosa yanafanyika tu kwenye mechi za Simba na Yanga kwa sababu tulio wengi au walio wengi wanazifuatilia hizi timu mbili sana kwa sababu ndo timu zao. Lakini light kama tungekuwa tunafuatilia na mechi zingine ambazo zinahusu timu zingine za mikoani, tungegundua kwamba hili tatizo la kutafsiri sheria kwa waamuzi wetu limekuwa kubwa na ndo tatizo kubwa kuliko shida yoyote ambayo wako nayo waamuzi. Lakini mwisho niseme tu kwamba kuna kitu kinatakiwa kifanyike sasa, kwa sababu ukiangalia kwa sasa hivi ligi kuu soka Tanzania bara, NBC Premier League, uwekezaji uliokuwepo ni tofauti na uwekezaji ambao ulikuwepo mwaka uliopita. Watu wamewekeza fedha nyingi. Kwa hiyo tunahitaji kilicho bora, tunahitaji kupata bingwa wa halali ambaye atatokana na nguvu zake. Waamuzi tulionao wanatakiwa kufanya kazi moja tu, kwenda kutafsiri sheria za mpira, lakini sio kwenda kuamua matokeo ya mechi. Sasa tumeona mechi zilizopita za Simba na Simba alikuwa anacheza na Simba amecheza mechi yake iliyopita juzi, ameshinda goli 1-0, lakini Yanga naye jana nafikiri alitoka sare suluhu ya bila kufungana, suluhu tasa na Mbeya City. Ni matokeo ambayo kuna impact ambazo ni hasi kwa kila mmoja. Kwenye matokeo mechi ya Simba kulikuwa na impact hasi kwa mpinzani wa Simba, lakini mechi ya jana pia kulikuwa na impact hasi kwa upande wa Yanga. Yale makosa yote ukiangalia ni kushindwa kutafsiri sheria, lakini pia ukichunguza vizuri unagundua nilichokizungumza mwanzoni kwamba pressure imekuwa kubwa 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 sana kwa waamuzi. Kwa hiyo imekuwa ikileta shida mno. Mechi ya Tanzania Prisons na Simba kulikuwa na incident ya penalty, si ndio? Leo, yani leo ukienda kumuuliza yule mwamuzi kwamba kwa nini alitenga penalty, kwa nini alitenga tuta kwa sidhani kama atakuwa na majibu sahihi. Ukirudi kwa mechi ya Yanga na Mbeya City, kwa sababu Yanga ndo alikuwa mwenyeji, kulikuwa na tafsiri ya offside ambayo either mimi naweza kwenye hili naweza nikamtoa mwamuzi wa kati. Mimi nabaki na mwamuzi line 2 ambaye alikuwa ni bwana Msakila. Msakila kama alishindwa kumsaidia mwamuzi wake wa katikati, kwa sababu yeye ndo aliyetakiwa kutafsiri offside ambayo yeye aliiona, ambayo kwa bahati mbaya baada ya marejeo ya video unaona kabisa hakukuwa na shida yoyote. Kwa hiyo shida ninazoziona mimi na ambazo zina athiri mechi aidha kutoa matokeo ambayo hayajatakiwa ni pressure kwa waamuzi, lakini pia waamuzi kushindwa kutafsiri vizuri sheria 17 za mpira wa miguu. Kwa sasa hivi tunatakiwa kupata bingwa halali, kwa maana ya uwekezaji upo mkubwa, watu wamewekeza fedha, watu wanataka kilicho bora, bingwa apatikane kihalali. Lakini kwa mwendo huu na mienendo hii ambayo waamuzi wetu wamekuwa wakionesha, performance yao imekuwa pua sana, lakini kwa bahati mbaya imekuwa ni siku hadi siku. Wakati unahisi leo watakwenda kujirekebisha, ndo anakuja na jipya, unaona. Kwa hiyo inakuwa ni shida nyingine. Wakati mnapambana aidha kuangalia ni namna gani wataweza kuhandle au bodi itaweza kuhandle au kusolve tatizo ambalo lilitokea kwenye mechi iliyopita, unajikuta kuna tatizo lingine jipya limefanya nini, limejitokeza. Kwa hiyo haya matokeo yamekuwa ni regular. Sasa sijajua kama waamuzi wetu wao wanapokwenda kuchezesha mechi huwa wanaambiwa nini kabla ya mechi, na sijajua hizi mechi wanazichukulia kwa ukubwa gani, na je, wanathamini au wanajua ni uwekezaji wa kiwango gani umefanyika kwenye ligi ya msimu huu. Tunahitaji bingwa halali, tunahitaji bingwa atakaye kwenda kuiwakilisha nchi kihalali, hata kama watakuwa wawili, watatu, wanne, basi wapatikane ni wale wale wa halali. Kwa mwenendo ambao tupo nao kwa sasa hivi, tunaweza tukajikuta tunampata bingwa asiyestahili. Sasa matokeo yanakuwa mabaya, hatutoyaona kwa sasa hivi.
Kama ni aidha ni Mtibwa amepata ubingwa kwa njia ambazo sio halali, au ni Mbeya City au ni Mbeya Kwanza au timu yoyote ile, matokeo hatutayaona kwa sasa hivi, kwa sababu ukishachukua ubingwa unajiandaa kwenda kushiriki kimataifa, si ndio? Matokeo tutayaona huko mbele kwenye mashindano, kwa sababu itafikia hatua sasa wakati kwa sababu mlipitia njia za panya mkahisi nako huko njia inakuwa ni hiyo hiyo, ndo mnajikuta raundi ya kwanza tu tayari mtu kwa sababu yale maandalizi yaliyotakiwa kufanya, na ukizingatia kwamba hakuwa bingwa halali au hakustahili kwenda kule, ndo vitu kama hivyo vinajitokeza. Kwa hiyo waamuzi ni changamoto, lakini rai yangu kwa bodi ya ligi TFF na kamati ya waamuzi nao wasimamia, kuna haja ya kukaa, semina ziwepo kwa waamuzi wetu, lakini courses ziendelee kuwepo. Nisingependa tufikie kule ambako wamefikia wenzetu. Mfano nchi kama ya Misri ilifikia hatua waamuzi wanaokwenda kuchezesha game zao kubwa pale wanatoka nje ya ligi yao, wakiamini kwamba na wenyewe wanakuwa na vina saba na zile timu ambazo zinashindana. Kwa hiyo mimi nisingependa tufikie huko. Tuangalie ni kwa namna gani tunatengeneza njia rahisi kwa hao nani waamuzi kuchezesha mechi, tuwaondolee hizi pressure ambazo zipo. Anyway, hili linaweza likawa ni tatizo la kibinadamu sana, lakini psychological ni tatizo ambalo linatibika. Lakini pia je, hao waamuzi tulionao uwezo wao wa kutafsiri kile walichokisoma uwanjani, kwa sababu yeye field yake ni kuchezesha mechi. Je, anao uwezo wa kutafsiri kile alichokisoma kwenye makaratasi? Kutafsiri kwake ni kule kufanya maamuzi ya matukio yanayoendelea uwanjani. Lakini mwisho wa siku kama haya yatafanyika, nafikiri tutakuwa na waamuzi wazuri tu. Lakini kuna swali lingine ambalo mimi kila siku huwa najiuliza, hawa waamuzi wetu ambao tuko nao hivi huwa wanaanza kuwa trained kwenye ngazi ipi? Kwa sababu mfano tu mzuri, ili ukachezeshe michuano mfano ya AFCON, inatakiwa uwe umechezesha either AFCON under 17, umechezesha ile michuano ya kikanda mfano ya COSAFA, CECAFA na vitu kama hivyo. Lakini waamuzi wetu hao anatoka chini mpaka anakwenda kuchezesha ligi kuu. Hizi njia anazopita, assessment anazofanyiwa, je, zipo sahihi? Kama assessment hazipo sahihi, ndo tafsiri yake tunakuwa na waamuzi ambao leo tuko nao, ambao mpaka sasa hivi hatuwezi tukasema wametusaidia kivile. Juzi tu FIFA wametoa orodha ya ligi bora Afrika, lakini pia ligi bora duniani. Kwa mujibu wa FIFA, ligi yetu ya Tanzania bara ni ligi ya 62 duniani kwa ubora, lakini Afrika ni ligi ya 10 kwa ubora. Sasa huu ubora tunaozungumzia usiwe tu ni ubora wa maandalizi ya timu, lakini uambatane na ubora wa maandalizi hata ya marefari, kwa sababu wao ndo mwisho wa siku wanatafsiri sheria za mpira wa miguu uwanjani. Unaona? Sasa kama inatokea tunatajwa kuwa na ligi bora, ligi ya 10 kwenye bara la Afrika, alafu mwisho wa siku tuna waamuzi ambao hata kwenda kuchezesha michuano ya kimataifa imekuwa ni shida kwa sababu ya performance yao. Mimi siwezi nikawalaumu CAF kwa nini waamuzi wetu huwa hawapewi nafasi ya kwenda kuchezesha, maana wanaoyafanya yanaonekana wazi na tunayaona. Sasa utawapeleka wapi? Wanakwenda kufanya nini? Na pia tumsifu Komba kwa sababu yeye alipofikia pale amefikia ngazi au daraja ambalo anastahili kuwepo, na amekuwa mfano mzuri. Tumekuwa tukimuona hata kwenye ligi zetu akiwa mwamuzi msaidizi, anasaidia hasa, na sijawahi kusikia manunguniko wala malalamiko ya aina yoyote kwa Frank Komba. Kamba yapo basi atakuwepo ndo yale ambayo kila siku tunasema ya kibinadamu, lakini hao waliobaki kwa nini kila wakikosea tuwe tunasema ni makosa ya kibinadamu, makosa ya kibinadamu? Ifikie hatua tutoke huko. Tutoke huko. Sawa, tunafahamu yapo matukio ambayo yanaweza yakampelekea mwamuzi kutafsiri sheria tofauti. That's why leo hii tuna VAR kwa sababu ya teknolojia. Lakini yapo maamuzi ambayo watu wanalalamika sana au tunalalamika sana kwa sababu wanafanya makosa ya wazi ya wazi mno. Muda mwingine mtu anaweza akahisi huyu refa amekuwa corrupt, amechukua rushwa au amefanya nini, ila ukienda kuchimbua kwa undani namna mfululizo wa matukio nagundua aidha wameshindwa tu kutafsiri sheria za mpira wa miguu. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na ligi bora kama ilivyofika 10 bora ligi za Afrika, lakini ubora wa ligi yetu uendane na maandalizi ya timu, namna uendeshaji, lakini pia hata waamuzi tulionao. Tusiwe na ligi bora ambayo haizalishi waamuzi ambao wewe wanaweza kwenda kuchezesha hata michuano hata under 17 kwa michuano ya AFCON. Kwa hiyo mi rai yangu ni hiyo kwamba tunahitaji ligi bora, lakini iwe na hizo nani ambazo Ambazo criteria hizo ambazo nimezitaja. Mwisho wa siku haya malalamiko kama yatapungua, hizi sintofahamu kama zitaondolewa, mimi nafikiri ligi yetu ina deserve kutoka hata pale ilipo kwenda hatua nyingine.
Asante sana. Tumemaliza.